Saseni mko fiti? Nimewa hata. Ya, sasa hivi mnafaa baba yako ama chali yako ama bwana yako akiingia home jioni unamwambia nimekuhata. Yeah, welcome back to Cele's Reflection. Manze tunasukumana. You guys are so amazing. Yani, acheni tu niseme tu kitu. Leo tunataka tu kusema asanti na asanti, asanti sana. There is a feeling, una feelingi kusema tu kuna unaweza kuwa ukifanya content but hakuna wasi wa kukuengage. Ni kaa tu unajiongelesha na hakuna msi anakuongelesha akupatia ka motivation as in feel uendelee kuongelea. But manze nyi wase, thank you so much. Yani your support is amazing. Tumeenda last week, juzi tu tumeenda tuna Bountiful, tumeenda Tsavo National Park. Unafika Tsavo in the middle of nowhere kwa msitu. Ule mse una meet unasikia akisema mkurugenzi, mamen. Guy, unashindwa what in Tsavo? Unashindwa umwambie nini? Unasikia akikwambia stori za mkurugenzi kaa zote. Unasema yani nyi wase, yani asanti tu sana. Yani thank you so much kwa channel hii, kwa channel ya Tugi. Una meet na mzee Tsavo anakuja, kababa umekuja kuona elephant. Kababa umekuja kuona, umetoka Ruiru, umeenda kuongelea na mzee yako Tsavo. Yani kama si mapenzi. Yani thank you so much guys. We don't take it for granted. Thank you so much. Na that's why mkurugenzi anaendelea kuchapa story, Njugush anaendelea kufanya show, Kababa anaendelea kuona elephant. Thank you, thank you so much. We don't take it for granted. Thank you sana na sana na sana. After ako ka trip kadogo, ako ka mini vacay ama ako ka holiday ama ako ka staycation, sijui venye mnazitanga, nikasema maybe today on Cele's Reflection naweza taja 3 or 2 things na tushe na pia wengine waongee about traveling with a kid hacks. A few hacks kutravel na mtoi, because we all know kutravel na watoto ama na mtoto it's not easy. Na especially for wao wanakuwaga na stories za weather, climate, sijui wanataka kulala, wanachoka, wako na tantrums. So maybe a few hacks. Na nyinyi wengine wenye tumetravel na watoi pia muongezee hacks, tusaidiane. December is coming. We are booking our holidays already na Bountiful Safaris. So we need to know these hacks. Tusipatwe December umetravel na haukujua na ulisahau na ukafanya. Hack number 1. Mimi isipokuwa hii holiday hii ya last weekend, kawaida I start packing like 3 days to. Yes. 3 days to ndo nisisahau kitu. Una pack na hii bado nilisahau by the way. Hii nilisahau bado toothbrush ya kababa, but it's not me, it's him. Nilimpea na akaenda akaacha huko akurudi nayo. So the first thing I do, I start packing earlier, like 2 days to. Una pack, unakaka, una unpack, unakaka, unapata kitu ingine unaeka, ndio usisahau vitu. Juu imagine you're in Tsavo na umesahau toothbrush. Si ati hakuna market, kuna Voi, but before you come out from the park ama the hotel to Voi, ai, it's a distance manze. So you need time, pack slowly, pack everything. Unaweza tafuta kwa Google list ya vitu za kubeba, but just have everything there. Hapo kwa kupack, kama uko na kababa ama kamama, kasichana ama kaboy, beba nguo mingi extra. There's a trip nilitravel na Tugi nikiwa na exact clothes ati per day 3, per day 3, 3 changing pair of changing clothes. Nikajipata ya kwanza anavaa 5 minutes amepuke, hiyo unatoa. Ya pili, so in a day anavaa 5, alikuwa mdogo. Nikajipata nikifua na uko holiday na unafua. No, nilijichuna masikio. So now I travel with extra. Zitarudi tu home, hakuna mani zitaenda, zitarudi tu home. So always carry extra pair of changing clothes. Kwa hiyo bag yake ya diaper bags, kwa suitcase, kuwa na nguo mingi. Heri mtu akwambia angekuwa mnaenda wiki mzima, lakini wewe unajua siendi kufua, naenda holiday. Another hack, when you're traveling, ati traveling, hiyo ni shida ya mama steps yangu. When you're traveling by road, if you can, ni poa utumie car seat. If you can. Kushika huyo mtoi, ningemshika kutoka hapa hadi Tsavo. Imagine venye ningesikia. Nishaimshika kutoka hapa hadi hapa tu Murang'a. Na anataka kukaa hivi, anataka kukaa hivi. Na pia it's not safe. It's not safe kushika mtoi. So ukimshika unachoka na pia anachoka. So if you can travel with a car seat if you're going by road, itakuwa poa sana. Na if you also can, enda na ile stroller.
Juu mnafikanga mahali, isipokuwa si kuwa wengi, kuna watu wa kubeba beba hivi na mkono. Inafikanga mahali kila mtu mkono inachoka, ama inafika mahali anataka kulala na mnatembea. So it's always, if you can, again, it's not a must, but if you want, usichoke sana, na if you can, a stroller and a car seat. Hack ya tatu, mi travel na ka ni kama ka first aid kit kasele. Si ati iko na vitu mingi, but najua niko na ka painkiller, niko na ka mosquito repellent, especially kwa parks mosquitoes ni wengi. Niko na maybe in case there is dust, niko na uto tudawa tu twa kumeza jioni. Cause unaweza enda ujipate mahali ukifikiria kawaida una expect upata doki kwa hoteli, ama unaweza enda by mistake ukose, ama by hiyo time ufike tu kama hakuna msee. So it's good kuange na kale ka tu first aid twako, unaweza jifanyia haraka haraka na uko sawa, na uko, ama unaumwa na kichwa kwa barabara, uko na kadawa haraka haraka, you're good. So it's always advisable for me. And actually when Tugi was younger, I would call the doctor, the ped, and tell him we are going to this place, what should I do? Juu anaweza kusaidia kwambia, oh, mto hii fanye fanye hivi hivi, vitu za allergy and stuff. Kuwa tu prepared, usiende upatikane uko kwa msitu na hauna vitu. The next one is the fourth one. Na trying sana kubeba kitu ya kuput Tugi engaged. Nisiende, kuna time itafika we zoom out, yeye hajalala. At least akuwe na, kama kuna wale wenye si weke watoi cartoon, aende tu akiangalia tu vitu, ama umbebe katoy, ama umbebe kitu tu ya kumake comfortable, asikue na tantrums, asikue tired aanze kunini. So carry at least either a toy, ama kama kona ka tablet ama simu yako yenye utamwekea tu vitu kumkeep engaged. Na pia there's one more thing, mi siachangi toilet seat ya Tugi. I think you've seen that. Hiyo toilet seat ni ya maana sana juu unataka ni hoteli at the end of the day, so unataka akuwe comfortable ka I'm trying akuwe comfortable ka home, asifike huko unaenda kumshikilia kwa loo na amezoeanga kwenda loo. So I carry everything ya kumake akuwe comfortable, be it toys, be it that toilet seat, be it whatever, for him to feel at least juu kids by the time akichokea holiday utakansolia hapo rudi Nairobi. I have friends mwenye amelipa, I have friends who have paid trips to Mombasa for 5 days, lakini una spend 2 days. Joto imembo, amekasirika, hayuko comfortable, mnarudi, trip inaishia hapo. So the reason why I'm sharing this ndio hata sisi we need to have fun, sisi as mothers, na ndo tukue, na ndo to have fun lazima mtu akuwe sawa. Kama yuko sawa, you won't have fun. Yeah, so book your trip with Bountiful Safaris. Fuata hizo hacks ni nne, na mtuongezee zingine hapo juu sijasema zote. And remember, a happy kid is a happy mother. Mimi nashukuru Mungu ka baba yeye ni kama mama yake ni wa hapa tu, twende mama, twende, twende tukanunue, twende tukanunue. So mimi I am lucky. Na yeye anakanga tu kaka mtu kadogo kazima, yeye anafikanga mahali ana adjust. So I am happy for that. So please, if you can, hizo vitu na wengine watuambie hacks zingine hapo hivyo, tukicompile hizo hacks, ai, mothers will travel, will be able to travel with our kids, hata wakuwe watatu, hata wakuwe ngapi, it will be okay. So thank you so much. See you next week on Cele's Reflection. Bye.